Waangalizi wa ndani wa uchaguzi 10,050 waliozunguka nchi nzima kufuatilia uchaguzi na leo wametoa taarifa ya awali ya mwendelezo ama mwenendo wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti mwenza wa CEMOT Martina Kabisama amesema licha ya uchaguzi kuwa wa huru na haki, wamegundua yafuatayo.
Fupi, waangalizi wetu wameshuhudia yafuatayo. Moja, vyama na wagombea wamepata fursa ya kushiriki na kushirikishwa bila vikwazo katika mchakato wa uchaguzi, ingawa wachache waliostahili kupiga kura wamepoteza fursa hiyo kwa majina yao kutoonekana katika daftari. Pili, wagombea na vyama wamepata fursa kubwa ya kushiriki kwenye mchakato mzima, ingawa wanawake bado wameachwa nyuma. Tatu, tume zimejitahidi kutimiza wajibu wake na zinahitaji kuwajibika zaidi kwa wadau na umma katika hatua zote za uchaguzi. Nne, mfumo wa malalamiko na rufaa wa tume unastahili kuendelea kuimarishwa. Tano, katiba na sheria za nchi ndio msingi wa suluhu wa migogoro inayoibuka katika mchakato huu wa uchaguzi.